Salamu ya mkuu. Heshima ta. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbele yako ni mkaguzi msaidizi Daudi Hango. Linalofuata sasa ni onyesho la pivot drill.
We are the heavy. We are the heavy. Tanzania ni army. Tanzania ni army. Tanzania si army. Tanzania si army. Army, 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 army. Everybody know. Oh, yeah. So we can. We are the army. We are the army.
We are going to go function for drive people to do. Shooters, go!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Shooters! Shooters, stand by! Hallelujah! Drop weapon 3 to 3. Weapon on left. Back on our standing position. Shooters! Yes, sir. Shooters! Yes, sir. Shooters, stand by! Stand by. The target is on left. Return left. No. Target is on left. Return left. No. Target is on left. Fire! No. Drop weapon 3 to 3. Back on our standing position. Shooters! Shooters, stand by! The target is on left.
Shooters! Yes, sir! Shooters! Yes, sir! Now the cause of 40B. Right, people to do. Right, people to shooters stand by. Stand by. Fire! Right hand. 1, 2. Right hand. 1, 2. Right hand. 1, 2. Drop weapon 3 to 6 inches. Left, right. Weapon on set. Back to normal standing position. Shooters! Yes, sir! Now the cause of 40B. Rear, people to do. Rear, people to shooters stand by. Fire! About turn. 1, 2. About turn. 1, 2. About turn. 1, 2. Drop weapon 3 to 6 inches. Left, right, weapon on set. Back to holiday. Shooters! Yes, sir. On the leading position. The cause of 40B. Lefty, people to the shooter. Stand by. Fire! Left hand. 1, 2. Left hand. 1, 2. Left hand. 1, 2. Drop weapon 3 to 6 inches. Left, right, weapon on set. Back to holiday. Shooters! Yes, sir. Shooters! Yes, sir. Now, on a leading position, the cause of 40B. Right, people to do. Right, people to shooters. Stand by. Fire! Right hand. 1, 2. Right hand. 1, 2. Right hand. 1, 2. Drop weapon 3 to 6 inches. Left, right, weapon on set. Back to holiday. Shooters! Yes, sir. Shooters! Yes, sir. On the leading position, the cause of 40B. Rear, people to do. Rear, people to shooters. Stand by. Fire! About turn. 1, 2.
Chali.
Shooters! Yes, sir. Shooters! Yes, sir. On the ground advance! On the ground advance!
Wana move hapo.
Left hand. 1, 2. Left hand. 1, 2. Left hand. 1, 2. Right hand. 1, 2. Right hand. 1, 2. Right hand. 1, 2. Come on,
Kitu kinalia kweli.
Kama mkondo angeliza.
Back to the ground! Back to the ground! Move! 1, 2, 3. Drop weapon 3 to 6 inches. Left, right.
Hizo unataka kutengeneza document nyingine.
Back to normal position. Shooters! Yes, sir. Shooters! Yes, sir.
Kama unaenda kuitumia yote.
Right, people to do shooters.
Wanamaliza. Sasa huyu jamaa nilikwambia pale hawatoi
Hilo ni onyesho la
hawatoi na
askari walikuwa wamesimama, wakapiga goti, sehemu magazini zikaishiwa risasi, wakabadilisha magazini zingine, wakaendelea na mapigano. Basi askari wa pivot wanatoka kwenye msela kwa ajili ya onyesho. Mheshimiwa mgeni rasmi
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbele yako ni mkaguzi wa polisi Isaac Mahembe, na ifuatayo ni taarifa ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya Kamanda wa Polisi mkoa wa Manyara leo tarehe 14 mwezi wa 5 2024. Utangulizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, ifuatayo ni taarifa ya ujenzi wa jengo la ofisi ya Kamanda wa Polisi mkoa wa Manyara. Mradi huu unatekelezwa katika kiwanja namba 8 kitalu A eneo la Komoto wilaya ya Babati. Mradi uliibuliwa baada ya serikali kuanzisha mkoa wa Manyara mwaka 2002.
Na ndipo uhitaji wa jengo la ofisi ya kamanda wa polisi mkoa ulipohitajika. Ujenzi wa jengo la ghorofa tatu unatekelezwa kwa mfumo wa nguvu kazi, yani force account. Jengo likikamilika litakuwa na jumla ya vyumba vya ofisi 33. Kati ya vyumba hivyo 6 vitakuwa na hadhi ya kutumiwa na maofisa kulingana na hadhi zao ngazi ya mkoa. Kwa sasa utekelezaji unaoendelea ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ambao ulianza baada ya serikali kutoa fedha mwezi Aprili 2023, ambapo jumla ya shilingi milioni 800 zilipokelewa na kamanda wa polisi mkoa wa Manyara. Mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 799,952,200 na 213 na senti 92 zimetumika katika ujenzi wa awamu ya kwanza na kiasi cha shilingi 47,786,000 na senti 8 zimebaki. Mafanikio. Mpaka sasa tumefanikiwa kufanya kazi mbalimbali katika ujenzi wa jengo la ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Manyara. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa jengo la ghorofa tatu umekamilika. Ujenzi wa shafti ya lifti umekamilika. Upauaji wa jengo umekamilika, pamoja na kazi ya kujenga kuta kwa tofali inaendelea. Kiasi cha shilingi milioni 799,952,213 na senti 92 zimetumika kwa kazi hizo. Kazi ya ujenzi ya jengo la ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Manyara awamu ya kwanza imekamilika tarehe 28 mwezi wa pili 2024 kutokana na kiasi cha fedha kilichopokelewa na kamanda wa polisi mkoa wa Manyara. Kazi zilizobaki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, kazi zifuatazo hazijakamilika kutokana na kutopokea fedha za kuendeleza utekelezaji wa mradi. Kazi ambazo hazijakamilika ni kama ifuatavyo: kuweka mfumo wa maji safi na maji taka, kuweka mfumo wa umeme, kupiga lipu, kupaka rangi, uwekaji marumaru yani tiles, mazingira ya nje, kuweka thamani pamoja na ujenzi wa ukuta fence. Changamoto. Mpaka sasa hatujaletewa fedha za kukamilisha awamu ya pili ya mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Manyara kwa wakati. Kiasi cha fedha kilichobaki ni kiasi cha shilingi bilioni 1,383,249,000 tu ili kukamilisha mradi huu. Shukrani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, tunatoa shukrani za dhati kwa ushirikiano tunaopata kutoka ofisi yako, ushauri wa kimawazo na usimamizi. Tunashukuru ofisi ya Katibu Tawala mkoa wa Manyara kwa kutupa mhandisi mshauri kwa ajili ya kukagua hatua zote za ujenzi. Tunapenda kutoa shukrani katika taasisi mbalimbali ikiwemo ofisi ya TANROADS mkoa wa Manyara, ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Babati, ofisi ya TANESCO, ofisi ya TEMESA, ofisi ya Zimamoto mkoa wa Manyara, ofisi ya BAWASA kwa ushirikiano wao tulipohitaji msaada wao walitupatia huduma kwa wakati. Hitimisho. Namba ya mradi ambayo hata ukifika kwenye kibao utaiona ME 014/2022/2023 PF 14. Makadirio ya kukamilisha mradi ni shilingi za Tanzania bilioni 2 milioni 183 na laki 2 na 49 elfu. Fedha za utekelezaji ni milioni 800. Tarehe ya kuanza mradi ilikuwa ni tarehe 20 Mei 2023. Fedha iliyotumika ni shilingi milioni 799,000 na laki 952,213 na senti 92. Fedha ambayo bado kutumika ni na 786,000 na senti 8. Fundi mkuu wa mradi huu ni Peter Amos Busene. Mhandisi wa mradi ni kutoka ofisi ya Ras Manyara na msimamizi wa mradi ni polisi mkoa wa Manyara. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mgeni rasmi ameshavaa mavazi rasmi ya kwenda kwenye jengo ya kukamilika. Baada ya hapo atasaini kwenye kitabu kisha aweze kuonyeshwa na kufafanuliwa mchoro namna jengo litakavyoonekana baada ya kukamilika. Baada ya hapo atasaini kwenye kitabu kisha kuweka jiwe la msingi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, na umekamilika tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2024. Hadi kukamilika kwake kuna shughuli ambazo zilikwishafanyika. Kwa shughuli zilizofanyika, kwa maana tulianza na kazi za awali, preliminary activities, kwa maana ya site clearance, kwa maana ya usafi wa eneo husika, lakini kulikuwa na general excavation kama unavyoona hapa. Lakini tulikuwa na kazi za jumla kwa maana ya general activities. Kwa hiyo katika ujenzi huu kama unavyoona ukikamilika katika ramani hii utakuwa na muonekano huu hapa kama tunavyoonyeshwa kwenye picha, ambao itakuwa ni front view kama unavyoona, lakini kwa upande wa nyuma itakuwa na muonekano huu hapa. Kwa upande wa juu utakuwa na muonekano huu hapa. Lakini kwa kuzingatia uhitaji wa watu wasiojiweza kwa maana ya walemavu, katika ground floor tunavyoiona hakukuwa na sehemu ambayo ina lift, lakini baada ya kukaa na wataalamu kwa maana ya msimamizi, mhandisi mshauri kutoka ofisi ya Rasi pamoja na kamati ya utekelezaji wa mradi kwa maana kamati ya ujenzi, tulifanya provision ya shift ya lift ambayo utaiona hapo ndani. Kwa hiyo kwa maana ya jengo letu litakuwa na lift kwa ajili ya kuzingatia uhitaji wa walemavu. Lakini katika kazi za jumla tulikuwa na ujenzi wa msingi kwa maana ya substructure, kwa maana tulianza kuchimba bezi na shughuli zote za msingi. Lakini pia tulikuwa na ground floor kwa maana hii sehemu hii ya chini, lakini pia tulikuwa na first floor, floor inayofuata, lakini pia tulikuwa na second floor kwa maana ya floor ile inayofuata, lakini pia tulikuwa na summit kwa maana jengo la juu. Kwa hiyo na nili mradi wetu kwa maana ya jengo la kamanda litakuwa na ghorofa tatu, na jengo hili limejengwa kwa ubora kwa kuzingatia viwango vyote ambavyo vimewekwa na serikali. Kwa kifupi iko hivyo. Nashukuru sana.
Mara baada ya kuweka jiwe la msingi, Mheshimiwa mgeni rasmi ataelekea ofisi ya kamanda wa polisi kwa ajili ya kikao na maafisa. Wetu akishirikiana na mkuu wa wilaya wetu wilaya ya Babati mjini. Basi kwa heshima na taadhima kabisa naweka jiwe la msingi.
Soma.
Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara limewekwa na Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, tarehe 14 mwezi wa 5 2024. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutuwekea jengo jiwe la msingi katika jengo letu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jengo tulionalo sasa hivi tunatumia ofisi ya kamanda wa mkoa kwa kweli halikidhi mahitaji. Vyumba ni vifinyu, kwa hiyo hata majalada kuchambua, hata wateja wanapowahudumia kwa kweli lipo kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Tunaamini kwamba tukipata jengo ambalo ni jipya, hili jengo la kisasa, na wewe mwenyewe umeona kuna lift. Kwa hiyo ni jengo la kwanza Tanzania kuwa na lift. Tupashie kwenye hilo.
Tupashe.
Tanzania nzima.
Pasha, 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 bada. Nidhamu, haki, weledi, uadilifu. Msingi wa mafanikio yetu.
Unaona furaha walionayo wapiganaji, askari wana hamu sana hili jengo kwa tangia mkoa uanze hili jengo hatujawa na jengo lenye hadhi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe hata kwenye kituo chetu cha polisi, hadhi ya kituo cha polisi Babati ambayo ni central ya polisi Babati, kwa kweli haikidhi haja. Mheshimiwa, ukienda pale nadhani ukipata fursa, niombe tu utembelee uone hali halisi ya kituo cha polisi Babati. Yaani kama wilaya sio central. Bwana, angalia baadhi ya vituo vingine ambavyo vinafunguliwa ni vya wilaya tu, lakini havilingani na kituo hiki. Ndio kituo mama, lakini hiki ni kama kituo cha wilaya, hata zaidi ya kituo cha wilaya. Kwa hiyo Central ya Babati kwa kweli tumeshapata kiwanja Bagara, tuna eneo Bagara, lakini tuna eneo Mabatini. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata Bagara pale tujenga kituo cha kisasa, Mheshimiwa, itakuwa ni kumbukumbu yako na askari hapo wanakusikiliza kwa hamu. Nadhani na hili unaweza kulitamkia vizuri, wana hamu sana kusikia hilo, lakini nadhani hata kituo cha polisi Central Babati ina haja ya kuboreshwa, kijengwe upya, sio na pale ile jengo tumeazimwa tu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nishukuru kwa namna ya pekee kwa mara ya kwanza kukutana na askari. Hawa ni baadhi tu wa Babati. Kwa sababu ya muda hatukuweza kuita wilaya nyingine, lakini tutapanga tuje tuita na wilaya nyingine wawakilishi. Niseme tangia nimefika hapa na miaka miwili, ndio mara ya kwanza mkuu wa mkoa kuongea na askari kwenye baraza, si ndio hivyo? Wazi. Hatujawahi miaka miwili tangia nimefika. Huo mwaka mmoja na miezi 7 sasa. Hatujasikia mkuu wa mkoa amekuja kuwa na baraza na askari. Kwa hiyo mheshimiwa, hili ni jambo kwa kweli la kujivunia. Hiki nikao ni cha kwako, nisije nikaongea sana kama mwenye kikao, lakini kwa sababu ya hamu na shauku na mahaba nilionayo ya kikao hiki. Unajua maana ya mahaba? Nimekosa ni mahaba, mahaba. Au unavuta kidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo, nikukaribishe uweze kuongea na maofisa, askari na wakaguzi. Karibu.
Asante sana. Si ni alasiri eh? Sawa. Habari za kazi? Nimefurahi kuwaona kama ambavyo ameanza kutangulia kuongea RPC. Leo ni kikao changu cha kwanza, kutaniko langu la kwanza mimi kukutana na nyinyi. Sitaki niite kikao, lakini sijui kitaitwaje, lakini ndio tumekutana kwa mara ya kwanza nikiwa nimaliza mwaka sasa tangu nimefika. Wiki ijayo nitakuwa nafikisha mwaka kamili. Tarehe 25 nitakuwa nafikisha siku 365 kamili tangu nimekuja mkoa wa Manyara.
Hebu tumpashie kwa kumaliza mwaka.
Pasha, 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 bado. Nidhamu, haki, weledi, uadilifu. Msingi wa mafanikio yetu.
Nidhamu, haki, weledi, uadilifu.
321. Piga up.
Naomba nikiri wazi kwenu kwamba kipindi hiki cha mwaka mmoja hakikuwa kipindi chepesi, kilikuwa kipindi kigumu, na nafahamu majukumu makubwa ambayo yanawakabili Jeshi la Polisi licha ya changamoto nyingi zilizopo, lakini mmefanya kazi kwa kiwango kikubwa, kwa kiasi kilichotakiwa. Nimeingia pakiwa pana heka heka za masuala ya mapokezi ya mwenge. Mwenge wa kitaifa tulikuwa tunazima mwenge mkoani, halikuwa jambo dogo, ilikuwa jambo kubwa sana. Lakini usalama wote wa nchi nzima ulikuwa kwenye mikono ya maaskari wa mkoa wa Manyara. Tulipokea viongozi wa nchi nzima hapa, rais, lakini na waheshimiwa makamu wa rais wote mliona Tanzania bara na visiwani, waziri mkuu, viongozi wote wa nchi walikuwa wako hapa, wakuu wa vyombo. Kwa hiyo kazi haikuwa ndogo na mlifanya kazi nzuri sana sana, naomba niwapongeze, na tulisifiwa kwa kazi kubwa tuliyoifanya.
Tupashe kwa kusifiwa. Pasha, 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 bado. Nidhamu, haki, weledi, uadilifu.
Sio hapa ikiwepo.
Msingi wa mafanikio yetu. 321. Piga up.
Sasa mbali ya mafanikio hayo, mafanikio mengine ambayo naweza nikayazungumza hapa ni tukio ambalo tumetoka kulifanya sio muda mrefu leo, la uwekaji wa jiwe la msingi la ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa. Pale serikali imetenga zaidi ya bilioni 1, lakini mpaka sasa tumeshapata karibu milioni 800.
Ambazo jengo limekwenda. Kwa hiyo katika mwaka mmoja na mimi nahesabu katika mafanikio ambayo nimefanya kwenye mkoa huu ni kusimamia ujenzi wa jengo lile la ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa. Lakini pia tumejenga majengo mengine, tunajenga sasa jengo la fire ambalo mkipita hapa hivi mnaliona limeshainuka juu, lakini pia tumejenga na wenzetu wa uhamiaji wameshahamia kwenye ofisi yao. Kwa ni mafanikio mengi ambayo yamepatikana katika vyombo hivi vya usalama na ulinzi katika mkoa huu. Ni kazi kubwa ambayo inafanyika. Amezungumza hapa Katabazi. Kazi inayofanyika ni nzuri, lakini bado tunakabiliwa na changamoto. Ukiacha changamoto zetu sisi za kiutendaji na maslahi, lakini pia tunakabiliwa na changamoto za kazi ambazo tunafanya. Mimi kwa uzoefu wangu wa kazi, sio mzoefu sana, huu ni mkoa wangu wa tatu sasa nazunguka nikifanya kazi hii hii ya mkuu wa mkoa. Wimbo wa uadilifu nimekuwa nikiusikia na nikiuimba. Leo sijaimba, nilikuwa nawaangalia usoni. Nilikuwa nawaangalia usoni kutoka hapa mpaka kule, nimwangalia wote usoni, kila mmoja anavyoimba. Habari hizi mlizoziimba hapa zipo, tunatenda, tunakwenda kulingana na ahadi na viapo vyetu tulivyokula. Tuna changamoto, na moja kati ya tiba ya ugonjwa wowote kwanza ni kukubali kwamba ninaumwa. Katika watu 10 inawezekana watu 6 wakawa wazuri, waadilifu, wema, watiifu, lakini watu 4 wanaweka doa katika wale watu 6. Ni kitu ambacho kinaeleweka. Ila mimi nilikuwa natamani nikiwa kama kiongozi wenu mkuu wa mkoa, mkoa wa Manyara isiwe kama mikoa mingine. Yaani sivyo, yani kwa nini sisi tufanane na mikoa mingine? Na ndio lugha ambayo kila wakati ninaitumia hata kwa watendaji wangu wa kwenye halmashauri huko na maeneo mengine, kwamba bwana, wafanyakazi halmashauri lazima wafanye. Yaani kwani lazima? Yaani wewe huwezi kufanya kitu tofauti na ambacho wanafanya kwenye halmashauri zingine. Sasa sisi kama askari ambao tumepewa jukumu kubwa la kulinda wananchi, ni wasikia, tunawalinda wao na mali zao, wao na mali zao. Lakini kazi nyingine kubwa ambayo sisi tumepewa, si tunamlinda akiwa mzima mpaka akiwa amekufa, si ndivyo? Tunawalinda walio hai na waliokufa, ndio jukumu letu. Ndio maana mtu akienda kuvuruga akaenda kuchimbua kaburi tunaye, kwa nini umeenda kumfukua aliyechimbwa? Ni kosa kisheria. Kwa hiyo tunalinda, ndio jukumu letu kubwa ambalo tunalifanya. Ningelikuja kuonana na nyinyi wiki mbili, mwezi mmoja tangu nimekuja hapa, yawezekana ningekuwa wote kwanza sina. Huwa ninachelewa sana kwenda kuwaona maaskari. Bahati mbaya sana mkoa wa Rukwa nimekaa miezi 10. Wiki ambayo nilikwenda kukutana nao sasa maaskari, kwenda kuzungumza nao kama baada ya kuwa tayari na findings mkononi. Bahati mbaya sana nikaondoka nikaletwa Manyara. Lakini niliacha nikiwa nimewaambia kwamba hiki si sawa. Tukumbuke kila mteja anayekuja, kila mwananchi anayekuja kituo cha polisi ni mteja kwetu sisi, ndio eh? Si ndio jamani? Ukiona mteja amekuja kituo cha polisi, naomba niwaambie huyo tayari ni ana stress. Huyo tayari keshapinda, kadata, ana matatizo, ana msongo wa mawazo. Anakuhitaji wewe uweze kumsaidia. Usijichukulie poa wewe. Nafasi yako ulionayo usiichukulie poa. Katabazi aliniambia kwamba mkuu, leo nimemteremsha cheo huyu. Sasa hivi ushafika watano. Sasa hivi ushafika watano. Tunashushwa vyeo. Kwa sababu ya nini? Kuto kujiheshimu. Nafasi tulionayo msiichukulie mzaha. Yaani ulipo hapo wewe usijichukulie poa, naomba nikwambie. Hilo gwanda ulilovaa hilo usifikiri ni shavu kila binadamu analo. Usifikiri kofia uliovaa hiyo ni kalio kwamba kila mtu analo. Wamepewa watu ambao wameaminiwa. Ndio maana tunapokwenda depo wengine hawapati, wanafeli, wanarudishwa. Uongo kweli? Usijichukulie poa.
Usijichukulie poa, we ni mtu mkubwa sana, ni mtu wa muhimu sana, ni mtu ambaye tunakutegemea, tukikuona hivi tunakutegemea. Na huu ni mkoa mgumu, katika moja ya mikoa migumu naomba niwaambie ni huu hapa. Lakini pia hapa kuna vihela hela. Kwa kama hatuwezi kushinda nafsi zetu, yani kuongea na nafsi zetu, wananchi hawawezi kupata haki. Tunajua kwamba kuna changamoto ya sheria kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Sisi tunatumia huo mwanya kuto kutenda haki. Sisi wote humu ndani ni wazazi na walezi kwa namna moja ama nyingine. Matukio ya ukatili wa kijinsia tunayaona. Hebu tubebe kidogo roho ya kimungu na hofu ya Mungu. Vile ambavyo hukujua kwamba utazaliwa, maana wote tumejijua tukishakuwa tumekuwa kuwa, si ndio unaweza kujua na wewe mtu eh? Tangu ukiwa mchanga si hujijui? Naomba niwaambie ndio hivyo hivyo huko mbele ambako tunaenda pia hatukujui. Tumuogope Mungu aliyetuumba. Tutende haki. Wananchi wanaolalamika na kesi za ukatili wa kijinsia ambazo zimeharibiwa na maaskari ni wengi mno. Hicho kilio cha wananchi naomba nikwambie hakiwezi kukuacha salama wewe. Kisipokupiga wewe, kitapiga tu uzao wa tumbo lako.